Unaangalia vitu vipi kwa mwanaume ili aweze kuwa na wewe? Vile vigezo vya mwanaume.
Kukosea, you say it. So yule mtu like you just keep quiet. No.
Hela.
Hela zinatafutwa kwa sababu unaweza ukawa nazo, at the end of the day zikaisha. Pesa zinatafutwa.
Ukitaka kuolewa mahari kufaa kabisa, yani this is it, this one I'm gonna get married.
I usually tell people I just want a Bible kwa sababu a man ambaye who talks to God first will always be there, kwa sababu pesa zinatafutwa. At the end of the day, saa utakuja utalipa milioni 100, wazazi wangu watazitumia, zitaisha. Yes.
Kwa hiyo na mahari yako Biblia.
Yeah.
Hebu waambie kwa sauti wasikie.
Biblia, just a Bible.
Kwa hiyo you're not planning to date mtu ambaye labda ana dini tofauti.
No, I've dated.
You dated some of them.
No, I've dated some of them, yes.
Why ukawacha? Dini ni kigezo labda?
No, dini ni kigezo somehow, lakini it's not that much. Like there were some hustles that I could not keep up with them. Yeah.
Nitaruhusu watu waendelee kuuliza maswali, tuko live on Wasafi Media YouTube. Na unafanya Jua Kali.
Yes.
Uligundua lini kwamba mimi ninaweza kuigiza na nataka kuwa mwigizaji? What really happened?
Long story short, I never knew kama nina kipaji cha kuigiza actually. It was through a clip ambayo mimi I just posted it on status. Mtu akaichukua, like akatumiana, akatumiana, akatumiana. At the end of the day, 3 days later, ikawa iko posted on Instagram ya Juma Lokole.
Yeah, okay.
So Lamata akaniona kupitia hapo. Unajua like unamreplya mtu like unamuona huyu meet, let's talk. Okay, I went and we met, we talked, ndo hivyo.
Kwa Juma Lokole ni mwokozi wako.
Yes, yani
He's a nice guy.
yeah, he is.
Kabisa. So watu wana maswali mengi on YouTube pia nitauliza kwa sababu tutaenda hadi saa 6. This is your night. Today is just your day. And after kuwasiliana naye the first time naenda kuonana na movie director mkubwa kama Lamata, ulijisikiaje?
I was nervous, I was scared, like unajua like you are going to see a person like you're not really sure what am I doing. That's how I felt. And the first day I met with her, she was with Alice, and I was like, oh, this tulikutana kwa Switcher. Hapa niko Switchers. Nikamwambia okay, sawa, yeah.
Mwenge. Okay.
Hapa niko Switcher, pia naye atakuwepo kwenye hiyo movie. Me, I believe in you, you can do it. Sini, nikamwambia okay, sawa, let me just go and talk to my mom first. Then I'll get back to you. Me, I believe in you, usiniangushe. Nikamwambia okay, sawa. Then I just went and talked to my mom, and she was like, if you can do it, do it. And then I said, okay, let me try. Because nataka uigize. And I told Noel kwamba I cannot do it. And he just told me, no, just keep the connection. You never know where your tomorrow is. Okay, then nikasema, okay, let me try because I never know where my tomorrow is.
It's for real.
Yes, nikatumiwa script, nikaja nikaanza kushoot.
Okay. And now you're a star.
Yes, and yes.
Una handle vipi being a star?
It's a hassle. There are some things that I used to do. Right now I cannot do them. Yeah.
Like what things?
Mimi ni mtu mmoja ambaye I really like kuzurura. Kuzurura, sijui kupanda daladala, mwendo kasi nini. So sometimes unaweza like ukapanda and you're like mtu anakuangalia na mtu anakuja like nakufananisha au unamuuliza nani, kuna mdada mmoja anaigiza. So you cannot say no, it's not me. Yeah, yes.
Because it is you.
Yes.
So being a star, you need to start faking life, right?
No, you don't need to fake life. Just gotta be you.
It means umesema kuna vitu ulikuwa unafanya like kuzunguka, sasa hivi you can't even zurura.
Somehow, lakini it's not a bad thing kwa sababu just live to your reality. Sio kwamba mimi nishindwe kwenda at a place kwa sababu Nitashindwa kupanda mwendo kasi because of my fan base. No. Somehow
So kwa nini Lamata sikupatie ride? Because I think that's how you build a star. Mimi nimefika tu hapa, Diamond Platnumz kanipa mkataba na ndinga. And I'm here comfortably working like
mambo mazuri siku zote hayataki haraka.
katusikia Lamata.
Yes.
Kabisa. Nasikia nikuulize, kuna kipindi wewe uko karibu na Lamata, mambo ya Paula na Kajala alivyokuwa na rise up. Lamata ni mtu wa kwa Central nini all that.
Yeah. Somehow it's affecting, like kwa sababu pia mimi kama msichana, the thing which Paula went through is the struggle, kwa sababu haijamuumiza tu, let's say physically, also mentally. Tukimwangalia, yeah, it was a hassle somehow, lakini we were all joined together in prayers and we prayed for her, and eventually things worked out at the end of the day.
Kabisa.
Yes.
Unamwangalia Paula unamwona nani?
I see her as someone big in a very few years coming. Yes.
Mimi mwenyewe ndo ninavyomwona Kylie Jenner fulani hivi.
Yes.
Akitumiwa vizuri, she is our Kylie Jenner of the nation.
Yes, she is.
Ulianza kufanya mapenzi kwa umri gani? We need to know. Hapa ni A to Z. Maswali yanaendelea alafu nitasoma na maswali. Kwa wale ambao mnataka kupata hela, andika tu A na ziwe nyingi hizo A kama 2000 wakati tunaendelea na maswali. When was the first time wewe umeanza kushiriki tendo la sex?
Can I not answer that?
You cannot say that. You taught me about communicating. I'm trying to communicate with you. I want you to open up.
I don't remember.
When was that?
I don't remember.
Really? How old are you right now?
26.
Do you have a boyfriend right now?
Yeah, I do.
No, that's so sweet. Ni Quick Rocka.
Hey, no.
Umeona alivyotabasamu?
Hapana.
Kwani kusikia kuna some, you and Quick Rocka moves.
No. Quick is my brother. I respect him as a brother.
Aje ku
I'm a person. He's not in the industry. Yes.
Unahisi dating people in the industry ni sawa au si sawa?
It depends. It depends. It's sour, it's not sour. Because at the end of the day, it's when you start a thing, you just have to work. So as long as it's working, then it's sour. If it didn't work, then I don't know.
Unahisi breakup zikitokea kuna athari gani mtu anaweza kuzipata? Hasa kwenye
Online in-laws. Online in-laws no. Wanakuwaga na shida. Yes, sababu unaweza uka break up na mtu like maybe okay, sasa tumeachana kwa mazuri, we can still be friends, lakini sasa zile online in-laws.
Lonely or what really like inaendelea right now? Mimi I don't really understand because yani our online in-laws si mchezo.
We usiombe ukutane nao.
Hamna mambo yake yanaenda yote. Unahisi kwa nini industry ya Tanzania kwa upande wa series imekuwa mtu anaigiza lakini ana maisha yale yale? So at some point mtu mwingine anahisi watu maarufu wana fake life, lakini pia wanahisi kuna dhuluma hapo katikati. Lakini niliongea na Emedi hapa akasema kuna ile process inapitia mpaka mlaji aipate kazi, hiyo process inatumia a lot of money, system haijakaa sawa kwa upande wa movies. Wewe unaonaje?
Maybe the system is still not, it's not, yani naweza kusema labda system kwamba bado haijawa ile straight. And pia a couple of years back kwamba we didn't have series, no movie.
Yeah.
Niliwahi kusikia na kuona interview yako moja ukisema wewe ni mwanamke mzuri kuliko mwanamke yoyote hapa Tanzania.
I'm very beautiful.
Really?
Yeah.
What made you think like you're very, very beautiful?
The way I am, the way how I think, my confidence, my personality, and the way how you are.
Watu wanahisi urembo ni sura, mwili, unawaambiaje?
Their IQ, they're still small. They have to open up their mind.
Sawa sawa, majibu vizuri. Wanasema kabisa. Wewe una spend muda gani kwenye social media?
I spend a lot of time, like almost 5 to 6 hours a day.
This isn't a lot of time, mami. 5 to 6 hours a day.
Actually, sometimes zinaweza zikazidi kwa sababu like when I wake up, mimi I'm not a person who like have someone to talk to the whole day. Yeah, so most of the time I'm on Instagram or WhatsApp. Yes.
Kwa hiyo unapoamka cha kwanza unaanza kushika nini? Simu au Biblia? Sema ukweli.
First I pray always.
Okay. Alafu ndio Insta.
Before kutoka kitandani, yeah, of course Instagram.
Insta unaiachaje jamani?
Siku ikifungwa Tanzania tutalia.
Ah, niacha. Kuna Wema Sepetu alimzungumzia Elizabeth Michael and it was bringing some past, unajua it's not sometimes ehe, alafu I thought wao wawili walikuwa ni marafiki.
Yes, yeah, alikuwa anafufua makaburi.
Sasa mimi am a straight shooter, mimi nauliza tu jamani, okay. At some point it was right, just like the way ambavyo mimi nafanya, lakini the challenge walikuwa na urafiki wrong.
Yes.
So umeona hapo kati ya urafiki na kazi, wewe ulivyoona ile uliichukuliaje kama mtu wa movie?
Question.
Because after that Lulu alimunfollow Wema na hata kwenye harusi yake hajamuinvite.
But kwa yeah, tukichukua
Kwa nini she was wrong?
sababu as a friend anatakiwa amsaidie rafiki yake kucope with the things which she went through, kwa sababu what she went through was really a hassle. Tukichanganya na the age ambayo alikuwa nayo when the shit happened. Sometimes you just have to let shit happen and the bygones be bygones. Much, so much actually, because Kanumba alikufa a few days before my birthday and I was the first person to know nyumbani kwetu.
Damn.
Yeah.
It was heartbreaking.
Yeah, it was heartbreaking, yes.
It was heartbreaking. Mi nakumbuka ndo niliamua ni break down kifo kile on the radio nitangaze. I was crying like a baby.
Yes.
Like, oh my God, I can't believe this and all that.
Yes.
Unahisi kuondoka kwake kwenye industry kuna mtikisiko gani? Kwa sababu wengine they are trying to pay them, lakini hasa wanaopenya naona ni wa vichekesho.
At some point tuseme kwamba Kanumba aliweza kuitoa industry yetu ya movie from one place to another, na alivyokufa alikufa na hiyo kitu yake. Kwa hiyo what we are trying, we are coping up with what he left us with, and the struggle has really been real. Like we are trying, though hatujaifikia bado where he wanted us to make it, but somehow tunaenda.
Unaona ni uvivu kutokujua lugha au nini kutokufika ambako yeye alifika? Maana it was not like alikuwa anajua hiyo lugha, but alikuwa he was pushing.
Yeah, yes. Those shots you have to go, like you have to force your way, kwa sababu like, lakini yeye alijitahidi. What's wrong with hawa waliokuwepo wamebaki, but what I maybe inaweza ikawa ni wavivu, sababu siwezi nikamsemea mtu nafsi yake, but kwa sasa hivi we are trying and tutafika.
Unahisi ni wavivu? Idris amefanya movie nakumbuka, ili lakini it was like wow moment kwa Tanzania.
Yes.
Ni moja kati ya watu ambao wana push sana, hardworking.
Yes.
You can see want to just be there and he's doing it all by himself.
Yes, he is.
Unahisi kitu gani kinahitajika kwenye sanaa hasa ili watu wasaidiwe kufika sehemu kama Netflix? Kwa sababu Cha kuhakikisha hizi kazi zetu zinasukumwa mbele.
Yeah, hiyo pia ingesaidia.
Lakini ingesaidia hicho kitengo kingekuwa na watu wanaojua lugha.
Yes.
Yani ile nguvu watu wanaotumia on the social media pia wakipush kwenye kuchoose watu, kupush huko vitu, tungeenda.
Kwa sababu yeah.
Me, I believe in that.
Yeah. Yani what we lack ni sijui niseme kwamba ni support.
A team, a strong team.
It's very strong team which has a very strong backup support. Yes, tutafika.
Lovey Dovey.